Nimshukuru Ahmed Ally, tulivyoona bango lako kwamba unakuja Dodoma kufuata matokeo na fursa, tumeona ni maamuzi sahihi sana uliyofanya, na karibu sana ofisi za PPRA makao makuu Dodoma. Tunakukaribisha sana, tunaamini kabisa safari yako kutafuta matokeo na matokeo hayo utayapata kuanzia hapa PPRA. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu na kama alivyosema kwenye bango lake Bwana Ahmed Ally, matokeo hasa kwenye tasnia ya michezo ni magoli ambayo huleta ushindi na furaha. Lakini yasiishie huko tu, kuna matokeo ya fursa ya uchumi, na sisi PPRA tunawaambia kuna fursa ya uchumi kupitia mfumo wa NeST, ambapo tenda zote za serikali hutangazwa kupitia mfumo huo. Kwa hiyo Ahmed Ally nakwambia kwamba matokeo utayapata kuanzia hapa PPRA. Wanahabari na wadau wote wa ununuzi na wa michezo, niwaambie tu kwamba takriban 70% ya bajeti ya Tanzania ni mnunuzi, na ununuzi huo hupitia mfumo wa NeST. Zaidi ya trilioni 20 hupitia huko. Tunaweza kujiuliza kwa nini sasa wana michezo? Kuna fursa nyingi sana za wanamichezo kupitia tenda za serikali, ikiwemo uuzaji wa vifaa vya michezo, ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama viwanja, na sasa tunaelekea katika mashindano ya CAF na AFCON ambapo kutakuwa kuna ujenzi wa miundombinu mbalimbali. Hizo tenda zinapitia kwenye NeST. Na kuna msemo ambao tunausema kwamba sasa hivi hakuna haja ya connection. Ili uweze kuzifikia tenda serikali, connection yako ni mfumo wa NeST.
Ni jambo jema sana. PPRA ni hatua kubwa sana ambayo mmepiga, na mimi naamini sasa haki kwenye tenda za serikali itakwenda kutendeka, kwa sababu kila mtu anao msuli wa kuomba na mwenye haki ataweza kupata. Kwa hiyo kusema kweli mimi niwapongeze sana. Kuomba kazi serikalini ama tenda serikalini ilikuwa ni kamchakato kidogo na ni changamoto kidogo, kwa sababu haujui nani unayempelekea hizo tenda, lakini haujui wakishakaa kikao, yani inabidi ile jopo lote la wanaokaa kupitisha tenda lazima uzungumze nao, uwalegeze. Ndio ilikuwa hivyo, tusifiche fiche, au sio bwana, eh? Connection. Na lazima tukienda kwenye ile siku ya kufungua tenda watu wawe tayari na majibu yake. Sasa unaweza ukaona ni kwa namna gani umeomba tenda, lakini unafanya tenda kupata tenda. Lakini kwa hii NeST maana yake ni kwamba mambo yatakwenda kuwa ubaya ubwela. Na jambo la msingi sana hapa ni kwamba Watanzania ambao wameteseka kwa muda mrefu kwa mfumo wa kizamani wa kuomba tenda, mkombozi amefika. Ningependa kuambia hivyo wale wote ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanakwazika na mfumo ule wa mpaka ulete bahasha, mpaka ulete karatasi, maana yake sasa shida hiyo imekwenda kumalizwa na NeST. Kwa hiyo watu kwa maana wa Tanzania wafanyabiashara, sasa ni wakati wao wa kunufaika na mfumo huu bora wa kuomba tenda za serikalini. Uzuri wake mimi ni mfanyabiashara. Kwa hiyo ninapozungumza nazungumza kwenye hiyo perspective. Ni tofauti na yule bwana ambaye alikuja hapa wiki iliyopita, hana hata biashara ya ubuyu. Kwa hiyo anapozungumza anakuwa anazungumza vitu vya kukariri. Kama miezi mitatu minne hivi iliyopita niliona waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa alizungumzia kwamba watanunua magari ya serikali kwa ajili ya wakuu wa wilaya, vitu kama hivyo. Sasa mimi nina kampuni ya kuagiza magari. Vijana wangu bana, kuna tenda hapa ya kuagiza magari ya serikali. Hauna mtu TAMISEMI? Swali lao la kwanza, nikachukua simu na mimi nikaangalia TAMISEMI na nani. Wakati huo sifahamu kuhusu NeST. Nikamwambia mtu mmoja, TAMISEMI, huyu jamaa mnafahamu. Nishasafiri naye safari moja Malawi, basi atanisaidia huyo. Nikampigia, bana kuna issue moja, sasa hiyo Tutakuja tuzungumze, nikuelezee mchakato wake namna ya kupata hizo tenda. Sasa unaweza kaona hiyo struggle ambayo nimeipata, nimtafute mtu TAMISEMI, na mpaka leo hatujapata muda wa kuonana. Miezi 4 imeshapita, kila siku yuko busy na mimi niko busy. Lakini kama ningekuwa nafahamu kuhusiana na NeST, wale vijana wangu baada ya kusema bwana kuna issue hii hapa ya kuagiza magari ya serikali, manake mimi nilikuwa naingia zangu tu kwenye mfumo pap pap pap, pap naomba, na ningekuwa nimeshapata notification kwamba kuna issue ya magari ya serikali, wewe upo kwenye NeST, nenda ka apply. Kwa hiyo huo ni mfano.